Bana, kuelekea mchezo wa ngao ya jamii Young Africans versus Mnyama Simba kule Zanzibar. Mwamba Kisugu yuko hapa akijiandaa na safari kuelekea Zanzibar. Kisugu, uko vizuri ndugu yangu?
Ya, niko salama na niko njema, na kama unavyoniona Ngwale, kwa namna ambavyo nimependeza. Nipiga uzi wangu wa blue, kuna namna ambavyo muda sio mrefu naanza safari kuelekea visiwani Zanzibar, lakini kubwa makususi kwenda kuisupport team kwa sababu kila mmoja mnajua tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Dhamira ya ngao ya jamii ni kuonyesha namna ambavyo sasa mnakwenda kufanya uzinduzi kuelekea kwenye ligi ya NBC. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, vigogo wa soka watani wa jadi Simba na Yanga ndio wanakwenda kukutana kwenye ngao ya jamii. Ngwale, lazima niseme ukweli, moja katika mechi ambazo zina pressure katika maisha ni Simba na Yanga pindi endapo zinapokutana. Kuna muda mwingine mwana Simba unasema tu kwa kujikakamua mbele za watu. Kuna muda mwingine mwana Yanga anasema tu kujikakamua mbele za watu. Lakini ndani ya mioyo yao wanajua namna ambavyo ugumu wa mechi jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ngwale, siku ikatokea bahati mbaya Simba na Yanga zikawa huku kuku huku farasi, lakini bado pressure ikawepo kwa sababu unakwenda kusimamia neno la Simba na Yanga. Ni mechi kubwa.
Ni mechi kubwa.
Hii ni dabi.
Vizuri Kisugu.
Ngwale, mechi tunakwenda kucheza New Amaan Zanzibar. Moja katika viwanja ambao vina historia nzuri na Simba, New Amaan Zanzibar. Ukitafuta historia ya miaka 3 mpaka 4 mpaka 7 mpaka 8, Simba na Yanga zinapokutana katika uwanja wa Amani Zanzibar, Simba anapata matokeo. Yes. Finya macho Ngwale, lakini ndio kweli.
Historia inaonyesha mnyama anapata matokeo pale.
Historia ya miaka 7 8 inaonyesha Simba Sports anapata matokeo Zanzibar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunachukua ngao ya jamii. Mara ya mwisho tunamfunga Yanga Zanzibar. Penalty anakwenda kukosa Kelvin Yondani Vidiki, inakwenda kudakwa na Aishi Manula. Kwa hiyo katika kuzungumza haya sina maana watu wa Simba wabaki kwenye historia, na wakumbusha Watanzania wajue, lakini pia nawakumbusha Watanzania wana Simba wabaki kwenye uhalisia. Uhalisia wa nini? Uhalisia maana yake kubaki kwenye dua na sala kuombea vijana. Sina mashaka na kikosi cha Simba.
Huna mashaka kabisa.
Sina mashaka na kikosi cha Simba. Na kwa nini nasema sina mashaka? Kwa sababu takriban mechi 3 za mwisho tulizocheza na Dar es Salaam Young Africans, Yanga ameshindwa kupata matokeo. Kikosi kile Simba bado tunacho.
Huna mashaka Kisugu, watu wanapiga kelele kwa Dumbia. Wewe huna mashaka kabisa kwa hilo.
Kelele zipo. Kelele zitazungumzwa. Lakini wewe jiulize, wakati tunamleta Aura, Anicet Aura, mshabiki gani alikuwa na imani na Aura?
Na alikuwa hajulikani.
Kumbuka tunamleta Libas Age. Shabiki gani alikuwa na imani na Libas Age? Imefika mahara baadhi ya waandishi wa habari walimzungumzia Innocent Aura mpaka wakasema huyu hajacheza zaidi ya miezi 4.
Wakasema mnyama amepigwa.
Maneno mengi yakazuka, mnyama amepigwa, viongozi wa Simba wakatukanika, wakazalaulika. Mwisho wa siku tumeona namna ambavyo wamekwenda kutupambania kwenye pichi. Ninachokiamini, imani yangu kubwa kwa viongozi wa Simba, wana jicho kubwa la kuona player, wa kuona namna ambavyo wanaweza kuja kusaidia nini? Saidia Simba Ngwale.
Mnyama ataondoka na kikombe leo Kisugu?
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu kwa uweza wake, kheri min Allah, shari min Allah. Lakini mategemeo na matumaini makubwa ya Simba Sports kuona namna ambavyo tunakwenda kubeba ngao.
Kubwa zaidi ni video support VS mbadala wa VAR inakwenda kutumika. Wana Simba mna furaha katika hili?
Kwanza Ngwale, niseme kwa dhati ya moyo wangu, nilipongeze sana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Nimpongeze sana rais wa TFF Nimpongeze sana makamu wa rais wa TFF Osman Nyamlani. Wanafanya kazi nzuri na kuona namna ambavyo soka linafanyaje linakwenda kubadilika. Leo hii nyinyi mnazungumzia video, lakini pia yako mabadiliko makubwa namna ambavyo football hivi sasa inavyotakiwa na namna ambavyo ya kuingia uwanjani. Leo issue za kadi zinakwenda kufa. Kuna system mpya ambayo inahitajika kuingia kwenye football. Na hii system sio TFF tu, ni system ambayo inakuja katika bara zima Afrika.
Unanunua mtandao kwenye mtandao moja
Na kwenda kununua kwenye mtandao moja kwa moja, unapata tiketi yako, unakwenda kuangalia mechi.
Kwa hilo nawapongeza.
Nawapongeza. Lakini Ngwale, umesema kuna video support.
Video support VS.
Jambo jema, jambo zuri. Tuwapongeze sana shirikisho.
Inakwenda kuua yale malalamiko ambayo tuliona timu nyingi sana zinalalamika.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu hiyo video support inakwenda kuamuliwa na mwanadamu yule yule ambaye aliyekwenda kuamua katika kitu ambacho alichokiamua. Leo kuna watu wakisikia video support wanaamini labda video support inakwenda kutoa maamuzi. La, isipokuwa video support yanakwenda kuangalia matukio ya mwamuzi ambavyo namna ambavyo alivyofanya nini maamuzi. Sio, unanielewa vizuri? Ngwale, moja katika siku nimeishi katika mashaka na pressure ni jana. Niseme ukweli.
Jana kwa nini tena Kisugu?
Baada ya kukaa kupita kwenye mitandao ya kijamii kuona Ahmed Arajiga ndio anakwenda kuwa mwamuzi wa kwenda kutuamulia mechi yetu dhidi ya Yanga. Wallahi niseme nisiwe mnafiki. Mimi mwanadamu, iko siku ndondoka katika dunia. Lazima ukweli niseme, pressure ikaanza kupanda kwa.
Una pressure ya nini Kisugu wakati video support iko pale Kisugu?
Binafsi kabla kuiangalia video support, tunamwangalia kwanza aliyekwenda kufanya maamuzi ambaye mwisho wa siku yeye ndo atakwenda kuiangalia video support ya Ahmed Arajiga. Leo hii Ngwale, niseme ukweli, hayuko mwana Simba duniani mwenye asilimia hata 50 ya kuamini Arajiga kwenda kufanya maamuzi katika mechi za Simba. Hayupo. Na hii si kwa sababu tunamchukia, kwa sababu Arajiga kwenye matukio yaliyotokea kwenye mechi zetu. Ngwale, hapa nisikize kwa kituo. Leo kuna wana Simba wanaamini kabisa moja katika waamuzi ambao wamesababisha Simba kukosa ubingwa wa NBC ni Ahmed Arajiga.
Mechi ipi alicheza?
Mechi na Azam,
Ah, okay. Chamazi pale.
clear penalty. Ngwale, leo unapomtajia mwana Simba Ahmed Arajiga ni sawasawa unachukua sindano ya moto na kwenda kuweka kwenye kikovu cha kidonda ambacho kilichopona.
Mna maumivu.
Binafsi lazima niseme, na sio mimi tu, kwa sababu kuna baadhi ya wana Simba hawapati tu nafasi ya kuzungumza nanyi waandishi wa habari, na laiti wangekuwa wanapata, basi naamini maneno makali wangeweza kuzungumza. Arajiga angesema hii mechi mimi siwezi kwenda kuiamua. Namuomba sana Ahmed Arajiga, mimi ni ndugu yangu, tunazungumza, amepewa dhamana ya kwenda kuamua, ende akaamue, atakayepata ushindi kwa haki apate.
Hata ikiwa Young Africans ampata ushindi wa haki apewe.
Apate.
Apewe.
Yes.
Ikiwa Simba naye apewe.
Tunachotaka sisi Ahmed Arajiga ni kwenda kutafsiri sheria 17 kila mmoja riziki.
Sawa sawa. Haki itendeke.
Leo Ahmed Arajiga amepewa dhamana. Yawezekana kuna watu leo kama akwenda kutafsiri sheria 17, timu yake moja ikasababisha kuto kupata matokeo, anaweza kwenda kusababisha wanadamu wakaaga maisha, yeye akawa sababu ya kuaga maisha katika nchi.
Maamuzi yake anaweza akaleta majonzi kwenye baadhi.
Leo Ahmed akae. Kwa nini ajitafakari Ahmed? Kwa nini wana Simba hawana imani naye? Lakini pia wana Simba wanajiuliza kwa nini kwenye mechi za maamuzi lazima awe Ahmed Arajiga? Mimi nakubali uwezo wake, nakubali kwamba ni mwamuzi wa FIFA, Lakini kwa namna ambavyo Arajiga alivyojitengeneza na kwa namna ambavyo Arajiga anakwenda kufanya maamuzi katika mechi za Simba, wana Simba 99% hawana imani na Ahmed Arajiga. Lakini Ngwale, cha kushangaza tuna dabi tatu sisi zinachezeshwa na waamuzi kutoka nje. Nilivyosikia sina ushahidi kwamba management hizi zilikubaliana.
Kwamba dabi waamuzi wa kimataifa.
Sina ushahidi katika hilo ninavyosikia. Why?
Ngao ya jamii.
Pale Zanzibar mashindano ya muungano Simba na Yanga, mwamuzi kutoka Kenya.
Hakukuwa kuna malalamiko.
Hakukuwa kwenye malalamiko. Simba na Yanga tunacheza pale JKT Meja Isamuhyo, mwamuzi kutoka Morocco, 2-2 ngoma, hakuna malalamiko. Leo nini kimetokea? Ngwale, niseme kila jambo lina mwisho. Wacha Ngwale nikupe kumbukumbu wakati wewe haupo katika hii dunia. 1990 Simba tulifanya maamuzi ya kutoa timu uwanjani kwa sababu ya kutokutendewa haki na waamuzi.
Ilikuwa 90 hiyo.
Hiyo mwamuzi almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, mwamuzi mmoja alikuwa anaitwa Hafiziari. Mimi nipo uwanjani shamba la bibi pale, nimekaa kwenye vyuma. Hiyo golini Mwameja Fubeki Kasongo hiyo. 91 92 hiyo. Ngwale, nimuombe sana Arajiga ende kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Hicho tu.
Yes.
Sawa, Kisugu, mnaenda kwenye ngao ya jamii. Wana Simba nimeona kelele ni nyingi kweli kweli, hasa kuhusiana na Selemani Mwalimu. Kwa nini mnashindwa kuwa wamoja Kisugu? Mkawa na maamuzi ya pamoja, huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, mnaleta mvurugano kwenye timu yenu Kisugu. Ninyi wenyewe mnaivuruga timu Kisugu.
Ngwale, Simba imevamiwa. Simba? Mimi nimeliona tukio vizuri. Na moja katika tukio ukiliangalia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa Simba maarufu wanakwenda kumshutumu mwekezaji, wanamuonea. Ukiwa mzungumzaji katika vyombo vya habari hivi, likatokea jambo, wewe ukaamini kwamba kuna watu wanakusikiliza, kabla hujakwenda katika vyombo vya habari lifanyie research.
Yeah, fanya research kwanza. Uwe na uhakika.
Wao wanakwenda kumshutumu mwekezaji maskini, wanamuonea. Nitumie ile kauli, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mimi hili nitasema, atakayechukia chukie. Moja, baadhi ya viongozi wa Simba ndio waliosababisha usajili wa mwaka huu usende kwa 100% namna ambavyo Simba walivyotaka. Wako viongozi hao. Hao. Ngwale. Wao wamekataa kusaini pesa zaidi ya bilioni 5 na something za usajili. Mnataka Kisugu niseme nionekane mbaya? Ndio. Leo kama mwekezaji anaamini kuna fungu la usajili linahitajika kuongezwa, anasema natoa zaidi ya bilioni 5 na something. Leo wewe kiongozi wa Simba unakataa kusaini, maana yake wewe ni msaliti. Hawa watoto wanalopoka wanajua.
Simba inaumizwa na Simba wenyewe.
Leo mimi nasema kwa Ali Omari Mikoi Kisugu, atoke kiongozi wote wa Simba akatae aseme Kisugu mwongo, hakuna kiongozi wa Simba aliyekataa kusaini hizo pesa. Wamekwenda kusaini pesa kwa shinikizo. Eti kwa sababu wanaleta hoja ya kitoto, kwa nini tusaini document, huyu anatukopesha. Sawa, nani anaweza akatoa bilioni 5 bila kusaini document yote? Pesa.
Chukua ni bilioni 5 hizo bila kusaini.
Bila kusaini 5 billion.
Wewe unaweza kutoa milioni 1 bila kusaini?
Wabaya wa Simba wako Simba. Na nawaambia watoto wasilopoke. Wamheshimu Mohamed.
Leo hii Ngwale atoke kiongozi yote wa Simba ndani ya miaka 10 iliyopita athibitishe Mohamed hajawahi kutoa hela usajili. Aseme. Waseme. Wapo viongozi wanatukwamisha, wapo. Mimi nazungumza kwa evidence na wallahi naomba kiongozi huyo aje anikane kwenye vyombo vya habari, mimi nimwage mboga na ugali. Nimwage unga.
Kisugu, una ushahidi unachokizungumza?
Mikoe Kisugu mmoja tu.
Kisugu, una ushahidi unachokizungumza?
Bro, juzi ndio wamekwenda kusaini kwa shinikizo. Juzi usajili unabaki siku 5 unakwenda kusaini nia ya kwa ulikataa. Leo tuna mechi ujue. Ngwale. Focus ya wana Simba inatakiwa kwenye nini? Kwenye mechi.
Dabi.
Sikupaswa kuyazungumza haya, lakini nayazungumza kwa sababu kuna watu wanakuja kuropoka kwenye vyombo vya habari. Wakae kimya. Hivi leo mimi kama nitazungumza fulani na fulani ndio waliokataa, nikawataja majina moto au waki.
Wewe umechafua.
Lakini wapo. Cha kushangaza, yuko mdogo wangu mmoja mwandishi sana. Anapenda kuchimba chimba sana ya mambo. Yeye anajua, lakini hataki kuyazungumza kwa sababu mmoja rafiki yake wa karibu alikuwa anataka kusaini hizo document. Ngwale, mimi naamini yako mengi nitazungumza, yako mengi nitasema, lakini moja katika watu ambao Simba tunahitaji tuwapambanie usiku na mchana ni Mohamed Dewji maarufu. Niwaambie wana Simba, kuna kikundi cha watu wachache kwa sababu ya maslahi yao wanakuja kutengeneza mazingira na kutaka kumuona namna ambavyo Mohamed Dewji atoe chochote kwenye Simba. Leo kuna kikundi cha uni kimetengenezwa, kipo. Yaani wewe unatengeneza kikundi cha kwenda kumharibu Mohamed kwa sababu ya maslahi yako.
Kwa nini watu wanasahau mapema sana?
Warejee kwenye historia ya Simba. Juzi nilikuwa naongea na nyinyi waandishi wa habari, Niwapa historia ya Simba tulivyokuwa tunachangishana hela ya maji pale Kinesi, Nimezungumza sikuzungumza? Wanataka turudi kule. Na bahati mbaya maskini wengine hata uwezo wa kununua ndala hawana kama Kisugu.
Kipindi kile hata hatua makundi mlikuwa mnaisikia sikia tu.
Yes. Bilionea wakati tunaingia naye mkataba huu wa makubaliano wa asilimia, akasema cha kwanza kuhakikisha Simba inakwenda kuwa bora katika bara la Afrika. Simba sio bora.
Tikisa kweli.
Leo utambaji wa Simba kwenye bara la Afrika unakosaje kumtaja Mo?
Mnyonge mnyongeni.
Haki yake mpeni Ngwale. Mimi binafsi Mungu ananisikia na ninaapa, naapa naahidi mbele ya watu Mo nitamzungumza mpaka kufa.
Hili limekuuma sana Kisugu.
Mimi najua historia ya Simba. Wewe leo kama kiongozi unakataa kusaini pesa zaidi ya bilioni 5 za usajili, wewe sio msaliti? Ngwale, muda wa kuongea ya mambo nitaongea. Muda utafika, wallahi nitaongea.
Tusubiri dabi iishe.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusimame kwenye dua na sala, na leo tunakwenda kushinda goli 3.
Kisugu?
Tunakwenda kushinda goli 3 Zanzibar. Yes.
Vipi ile comeback Kisugu ya Selemani Mwalimu? Nimesikia mnataka kupiga comeback kubwa kweli kweli. Vipi bado mpo kwenye misimamo yenu?
Hapa nikichora watu wanaweza kuona. Nataka chokichora. Hapa.
Hebu tuone tuone.
Hapa. Wewe naomba mkaa kidogo.
Unataka uandike jina au?
Nataka kuchora tu hapa kidogo.
Mimi nikajua unaandika jina Kisugu.
Hapa nataka kuchora.
Unachora nini tena? Aha.
Inaonekana hii?
Hiyo namba 6 hiyo. Kisugu, ikawa ile namba 6 ambayo Young Africans walisubiri pale shamba la bibi pale.
Nasema hivi, hii namba ngapi?
Hiyo 6 umeichora hapo.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana ndugu yangu.